Mgomo unafanyika kote katika mamlaka wa Palestina kuomboleza kuuawa kwa wenzao chungu nzima na jeshi la Israel huko Gaza, yakiwa ni mauaji mabaya kabisa kuwahi kutokea tangu vita vya mwaka 2014 kati ya Hamas na Israel. Jeshi la Israel liliwaua Wapalestina 58 kwa kuwapiga risasi na wengine zaidi ya 2700 kujeruhiwa walipokuwa wakiandamana katika eneo la mpaka wa Gaza kupinga kitendo cha Marekani cha kuuhamishia ubalozi wake Jerusalem. Mauaji hayo yamelaaniwa na viongozi mbalimbali duniani. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapanga kukutana kujadili vurugu hizo. Kundi la Hamas limesema maandamano katika mpaka wa Gaza na Israel yataendelea leo, ikiwa ni kumbukumbu ya miaka 70 ya kile kinachoitwa na Wapalestina kama Nakba au siku ya janga, kufuatia kuuawa mamia kwa maelfu katika vita vya Mashariki ya Kati kutokana na kuundwa dola la Israel mwaka 1948.